Sijui niseme kwa lugha gani, sijui nitamke vipi. Nikakumbuka ya wahenga walisema, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi uliwahi kusikia mtoto wa miaka 5 akibeba ujauzito na kujifungua mtoto? Utakuwa unajiuliza mengi kuhusu mtoto wa miaka 5 kuitwa mama mzazi, yaani ana mtoto wake ambaye amejifungua baada ya kubeba mimba miezi 9. Hilo ni jambo la kustaajabisha dunia. Mimi ni Joseph mwana wa Isangura, mwandishi ni Hassan Magurumari, na hii ni ripoti ya Media Wire Express. Nikisema Rakadi Hadathat mujiza haitotosha, niseme The Miracle Sesupo Jui au Thamakar Huhai, yaani muujiza umetokea kwa Lina Medina, mtoto wa Tiburelo na Victoria Rosea kutoka katika kijiji cha Peruvian huko Peru. Wazazi wa Lina Medina walikuwa na mashaka juu ya mtoto wao wakihisi kuwa amemeza kitu kilichofanya tumbo kuvimba. Walianza safari kwenda kwa daktari maeneo ya Lima ili kugundua shida inayomkabili binti yao. Hapo ndipo maajabu ya dunia yalipoanzia baada ya daktari kugundua kuwa Lina ana mimba ya miezi 7. Wazazi walishangaa sana baada ya kupata majibu ya daktari kwamba binti yao Lina ana mimba, tena mimba ya miezi 7. Muda mchache tangu daktari kugundua ujauzito wa Lina, binti huyo alijifungua mtoto mwenye afya, tena mtoto wa kiume, mtoto aliyezaliwa akiwa amekaa tumboni miezi 7 na siku 21 tu zilitosha kuonyesha dunia kuwa Mungu yupo na maajabu yapo. Watu wengi wamezoea kumuona mtoto wa miezi 7 kuwa ni njiti, lakini cha ajabu mtoto wa Lina alikuwa mwenye afya bora kama amezaliwa akiwa na miezi 9. Murungu akugarawa na miujiza. Mei 14, 1939 ndiyo siku mtoto huyo alizaliwa na kupewa jina la Gerardo Medina. Alishindwa kabisa kumtaja baba wa mtoto huyo, hata wazazi wake walishindwa kumfahamu, hali iliyopelekea kumzuia kufanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, huku mamlaka za serikali zikitaka kufahamu, lakini juhudi ziligonga mwamba. Lina Medina alizaliwa Septemba 23, 1933 katika kijiji maskini sana nchini Peru. Lina akiwa ni mmoja kati ya watoto 8 wa Tiburelo Medina na Victoria Rosea. Baada ya kupata mimba, familia ya Lina na jamii ilipata mshtuko mkubwa sana, hasa kutoka kwa wapendwa wake. Lakini baadhi ya makuhani walisema siyo jambo la kufikirika mtoto wa miaka 5 kubeba mimba. Wataalamu wanasema kuwa hiyo ni hali ya mwili wa mtoto na kubadilika, yaani kubarehe kabla ya umri wa miaka 8 kwa jinsia ya kike na wa kiume miaka 9. Hali hii kwa mtoto wa kiume inaweza kutokea na akabadilika sauti, umbile lake na hata sura na nywele, lakini kwa msichana hubadilika moja kwa moja na kuanza hedhi na kuota matiti makubwa. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kati ya wasichana 10,000 ni msichana mmoja tu anaweza kuathiriwa na hali hii. Pia hii hutokea mara 10 zaidi kwa wasichana kuliko wavulana. Kutokana na tukio la Lina Medina, Daktari Edmundo Escomer alitaarifu jarida la afya kuwa inawezekana Lina alipata hedhi yake ya kwanza akiwa na miaka 3, ndiyo maana alipata ujauzito akiwa na miaka 5. Hata hivyo, uchunguzi unasema kufikia umri wa miaka 5, Lina Medina alikuwa tayari na matiti yametoka makubwa, hipsi zimeongezeka na vina vya uzazi tayari vimekomaa. Tukio hili lilifanya baba yake Lina kukamatwa na polisi na kushtakiwa kwa kumbaka binti yake, lakini kutokana na ukosefu wa ushahidi, Bwana Tiburelo akaachiwa huru. Ofa kutoka chombo kimoja cha habari cha Marekani ilipelekwa kwa Medina na familia yake ili watoe ushirikiano wa taarifa katika mahojiano yatakayofanyika huko Marekani. Walipewa ofa ya kulipiwa nauli kutoka Peru hadi Marekani na pesa zingine za mahitaji binafsi, lakini msimamo wa mchimba madini huyo Tiburelo ulikuwa ni pale pale, kutotoa taarifa. Jambo ambalo familia Medina imefanikiwa ni kulinda utu na thamani ya mtoto wao.
Tangu akiwa mjamzito, ni picha mbili tu ndizo zilizopigwa na moja kati ya hizo zina ubora mdogo zaidi. Kama ilivyo kwa watoto wengine, Licha Medina hakuwa na mtoto, lakini alikuwa anapenda sana kucheza na midori kuliko mtoto wake. Pia mtoto wake Gerardo alijua Lina ni dada yake mkubwa, lakini baada ya kufikia miaka 10 alitaka kujua mama yake. Ndipo Gerardo alipofahamu kuwa Lina Medina ndiyo mama yake mzazi. Akiwa na umri mdogo sana, Lina alifanya kazi kama sekretari kwa daktari ambaye alimzalisha akiwa na umri wa miaka 5. Kwa sababu Lina alitaka kujilipia ada ya shule na kumlipia mtoto wake Gerardo. Baadaye Lina aliolewa na Raul Jurado katika miaka 1970 na kujifungua mtoto wake wa pili. Walikwenda kuishi karibu na kijiji cha Rima. Gerardo Medina alifariki akiwa na umri wa miaka 40 mwaka 1979. Kifo chake kilisababishwa na matatizo ya mifupa iliyompata ukubwani. Hivyo Lina Medina ndiyo mama mdogo zaidi kuwahi kutokea na hakuna rekodi mpya iliyotoka hadi hivi sasa. Hakika ukistaajabu ya Musa, basi ya Firauni utayaona. Makala hii imeandikwa na Hassan Magurumari na kusomwa kwenu nami Joseph mwana wa Isangura, na hii ni ripoti ya Media Wire Express.